Stani Bakora baba yake alikuwa fundi ujenzi. Sasa kuna msichana alikuwa anaitwa Lusita, ni binti mrembo sana sana sana, anatumia simu ya kijanja, vilitosha kumfanya aonekane binti wa kishua mbele ya vijana mtaani. Lakini pamoja na uzuri wote huo na unafuu wa maisha kwao, viligonga mwamba kwa Stani Bakora. Stani alikuwa kijana mstaarabu sana, mcheshi, mwenye misuli ya nguvu iliyotokana na kazi yake ya kusukuma toroli na kumenya miwa mchana kutwa. Kila siku Lusita alipokuwa akipita kuelekea chuo au sokoni, lazima angesimama kijiweni kwa Stani kununua miwa na kupiga soga za hapa na pale. Sasa kutokana na soga hizo za kila siku, mazoea yakajenga urafiki mkubwa sana kati yao. Stani alikuwa na maneno fulani hivi ya upendo na faraja sana yaliyomfanya Lusita asahau kabisa tabu na kelele za nyumbani kwao. Siku hiyo sasa Lusita aliamua kuchukua hatua kubwa ambayo hajawahi kuifanya maishani mwake. Hii ilikuwa baada ya Stani kumpigia simu usiku wa kuamkia siku hiyo akilalamika kwa sauti ya unyonge kuwa anaumwa mafua makali na mwili unajisikia vibaya sana. Lusita alishindwa kabisa kuvumilia kusikia mpenzi wake yuko taabani, moyo ulimfanya akose amani kabisa. Alitoka kwao kisirisiri akidanganya kwa msaidizi wao wa kazi kuwa anaenda dukani kununua paid, lakini hata alipomwomba waende wote, Lusita alikataa. Basi mguu wake ukampeleka moja kwa moja kuelekea kwa Stani alikokuwa amepanga chumba kimoja. Hakujua hatua hiyo ilikuwa inaenda kumtumbukiza kwenye shida ya maisha ya uswahilini ambayo hakuwahi hata kuyazoea. Basi Lusita alizidisha hatua huku moyo wake ukidunda kwa kasi sana, huku akifuata maelekezo ya njia aliyokuwa amepewa na Stani siku za nyuma. Kila alivyokuwa anazama ndani zaidi ya uchochoro, ndivyo mazingira yalivyozidi kubadilika na kuwa magumu machoni pake. Hapo ndipo alipofika mbele ya nyumba moja kubwa yenye milango mingi iliyotazamana kama shule. Hiyo nyumba bana ina balaa, na hapo ndipo alipokuwa anaishi Stani Bakora. Lusita alipiga moyo konde, akajivuta taratibu kuelekea ndani ya ile nyumba, akiamini anaenda kumfariji mpenzi wake aliyekuwa anaumwa. Lakini mara tu alipokanyaga katikati ya uwanja ule, alihisi macho ya kila mmoja yakimgeukia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Upande wake wa kulia kulikuwa amekaa mwanamke mmoja mtu mzima mnene aliyevaa kanga moja tu kifuani. Huyo alikuwa wa kuitwa Mama Simon, mwanamke mwenye sauti ya mamlaka mtaani hapo, ambaye alikuwa anajulikana kwa tabia zake za ukorofi na kupenda kufuatilia maisha ya wapangaji wenzake. Sasa kibaya zaidi, Mama Simoni alikuwa na siri kubwa moyoni mwake. Mama Simoni bana alikuwa anampenda sana Stani Bakora, yule yule kijana wa miwa, na alikuwa anatafuta kila namna ya kumnasa awe wake. Mama Simoni alikuwa anafua nguo pale uani, huku akitupia macho mlangoni kila mara kana kwamba anasubiri mtu. Alipomuona tu Lusita ameingia, aliacha kufua na kusimama wima. Mikono yake iliweka kiunoni. Lusita ukimuona tu unajua kuwa huyu sio wa huku mtaani kwetu, yaani ana ngozi ya pesa. Mama Simoni bila kuficha alimkodolea macho ya chuki Lucy kuanzia juu hadi chini. Lusita alijisikia vibaya sana, lakini kwa kuwa ni binti mwenye adabu zake alilazimika kutabasamu na kumsalimia. "Shikamoo mama, samahani, ninaomba kuelekezwa chumba anachoishi Stani." Lusita aliongea kwa upole, lakini Mama Simoni hakujibu ile salamu. Akajikaza kanga yake kifuani, akatema mate chini kwanza, puu, kisha akamuuliza, "Ni Stani gani unayemtafuta wewe? Na una shida naye gani kwanza?" Lusita baada ya kusikia vile alitamani kukimbia, lakini moyo wake ukajisemea, sijakosea nyumba, ni hapa hapa na siwezi kuondoka bila kuonana naye. Mama Simoni alizidi kusogea mbele huku macho yake yakiwa makavu kama anataka kupigana. "We binti wewe, usinizubaishe hapa. Nakuuliza una uhusiano gani na Stani hadi uje hapa kumfuata chumbani kwake mchana kweupe? Huna haya?" Sauti ile kubwa ya Mama Simoni ilifanya wapangaji wengine waliokuwa ndani kuanza kuchungulia madirishani.
Mwanamke mmoja aliyekuwa anasafisha mboga mlangoni kwake, naye akaweka bakuli chini, akasogea karibu kushuhudia ubuyu. Lusita akamjibu, "Stani ni rafiki yangu mama, na nimesikia naumwa, ndio maana nimekuja hapa kumjulia hali." Aka, rafiki? Rafiki gani binti wa kishua kama wewe? Eh? Urafiki gani wewe na muuza miwa? Tena ni mkubwa kukuzidi, au umekuja kumletea matatizo kaka wa watu? Akupe kibendi hapa wazazi wako waandamane, si ndio? Wapangaji wengine wawili walisogea karibu na kuanza kucheka, wakishadadia yale maneno ya Mama Simon. Ebo, shoga yangu, achana naye huyo. Hawa ndio wale wale wa kujiita watoto wa 2000, kuja kuzibiana riziki tu. Lusita alibaki amesimama katikati ya uwanja ule, kila upande akiona nyuso za watu zikimkodolea macho na kumcheka. Machozi yalianza kumlengalenga machoni, lakini akili yake yote ilikuwa inawaza chumba alichopo Stani, akijiuliza, mbona hatoki nje? Ina maana hasikii hizi kelele zote jamani, wapangaji wenzio wananifokea. Lakini hapo hapo kuna mlango mmoja ulifunguliwa. Alikuwa ni Stani Bakora mwenyewe. Oya, alitoka akiwa amevaa kaptula tu. Macho ya Stani alipokutana na Lusita, alistuka sana na kusahau hata yale mafua yaliyokuwa yanamtesa. Akamuuliza Lusita, umekuja huku kitaa? Stani aliongea huku akiwatazama wapangaji wengine. Hakupoteza muda, alimshika mkono Lusita na kuzama naye magetoni. Usikubali kupitwa na mwendelezo wa hii story. Utajifunza na kufurahia mambo mengi sana. Lusita bado ana mambo mengi ya kutuambia. Je, nani anataka kujua nini kiliendelea? Niambie hapo kwenye comment. Usisahau subscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo.